Nitakuwa wa kwanza kubishana na watu, na kama unaweza kubishana, njoo kwenye comment tubishane. Sikiliza niwaambieni kitu kimoja. Kuna kauli moja huwa inasema katika mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke mwenye akili, kuna mwanamke aliofanya akafika hapo. Ila mimi nakataa. Katika mafanikio ya mwanaume aliofanikiwa nyuma kuna dharau, kuna kudharauriwa, kuna kuchekwa, kuna kusimangwa, kuna kuitwa maneno machafu na kuna kusalitiwa kwa sababu alikosa pesa. Kuna kuonekana kutokuwa mwanaume kwa sababu alikuwa hana pesa. Alikuwa na mwanamke akamkataa, akamwambia wewe sio hadhi yangu, siwezi kudate na wewe, katafute pesa. Kuna yale maumivu ambayo hayaelezeki. Kuna yale maumivu ambayo ndo yalimpa uchungu, vile kucheka, kudharauliwa, kutukanwa, kuonekana hafai. Yale maumivu ndo yalimpa yeye spirit, yalimpa yeye nguvu ya kupambana mpaka leo hii mnamuona ana pesa, mpaka leo hii mnamuona anasimama, kwa sababu wanaume hawapendi dharau. Wanaume hawapendi masemango, wanaume hawapendi kuonekana kushushiwa thamani, hawapendi. Na ndio maana wakapambana sana mpaka leo amemiliki hicho kila kitu alichonacho. Ila watu mnasema kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Hapana, kwenye mafanikio yoyote ya mwanaume nyuma kuna maumivu makali yaliyomfanya yeye akapambane. Kama unabisha, njoo tubishane.